Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika wings au vipapatio vya kuku. Wings zangu zimeiva vizuri kama zinavyoonekana, ni tamu na zinavutia. Nitakula wings na viazi. Viazi vyangu ni vitamu na vimeiva vizuri, na pia nitakunywa na smoothie ya strawberry. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika wings nzuri na tamu kama hizi. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unapotaka kupika chicken wings au vipapatio vya kuku, kwanza ni lazima uwe na vipapatio kama hivyo, nimeshaviosha vizuri. Pia nahitaji chumvi na pia nahitaji tangawizi ya unga na nahitaji paprika ya unga, pia nahitaji vitunguu swaumu vya unga na pia nahitaji vitunguu swaumu ambavyo nimevitwanga na tangawizi mbichi, na pia nahitaji tomato sauce na nahitaji barbecue sauce. Pia nahitaji malimao, asali na mafuta ya kula. Na sasa nitaanza kuchanganya viungo vyangu ili niweze kumarinate vipapatio vyangu. Kwanza nitaweka chumvi na kisha nitaweka vitunguu swaumu vya unga na pia nitaweka tangawizi ya unga kama hivyo, na pia nitaweka paprika ya unga na kisha nitachanganya vizuri kama hivyo. Na baada ya hapo nitamimina mchanganyiko wangu katika wings zangu kama hivyo, na nitachanganya taratibu hadi vyote vichanganyike. Baada ya kumarinate wings zangu niliziweka kwa muda wa dakika 30 kwenye friji ili viungo vikolee vizuri kama hivi. Na sasa nitaanza kuchoma wings zangu. Unaweza ukachoma kutumia air fryer au ukatumia oven, na kama huna hivyo unaweza ukazikaanga na mafuta, lakini usizipike hivi hivi, ni lazima either uzichome au uzikaange, ndio zinakuwa tamu na nzuri. Na sasa wings zangu nimeshazichoma na zimeiva vizuri kama unavyoziona. Nitaziweka hapa ili nianze kuziandaa. Sasa nitaanza kuandaa wings zangu au vipapatio vya kuku. Kwanza nitaanza kuweka vitunguu swaumu kama hivyo, na ni lazima uvigeuze geuze ili visishike chini. Sasa nitaweka tomato sauce kama hivyo. Ni lazima uweke tomato sauce kwa ajili ya testi, na pia nitaweka barbecue sauce kama hivi, na kisha nitaweka chumvi kidogo. Usisahau kuweka chumvi, na ni lazima uchanganye changanye ili visishike chini. Na pia nitaweka vijiko 3 vya asali. Asali ni lazima uweke ili wings zako ziwe na taste. Nitaweka vijiko 3 vya asali kama hivyo, na usisahau kuweka maji ya limao. Maji ya limao yanaongeza testi katika wings zako. Utaweka kiasi unachokipenda ili kuongeza testi kwenye wings zako. Sasa sosi yangu iko tayari, nitaweka wings zangu hapa ndani na nitageuza geuza ili zote zichanganyike na huu mchanganyiko hapa niliouandaa. Tageuza taratibu kama hivyo, na ukimaliza utazifunika kidogo ili ziendelee kuchemka hadi ziwe zimekauka kidogo. Wings zangu zimeiva vizuri, ni tamu na zinavutia. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana, tukutane somo lijalo.